Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati ya story ambayo nimeona bwana, wacha nikusogezee. Tuko na CARRYMASTORY pamoja na mwanadada Zuchu. CARRYMASTORY pamoja na mwanadada Zuchu. CARRYMASTORY bwana hapa aliweza kufanya interview na akawa amezungumza kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz na Zuchu. CARRYMASTORY anakuambia kwamba haitokaa itokee Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Haitokaa itokee Diamond Platnumz amweke ndani Zuchu. Anasema kwamba Diamond Platnumz anamtumia tu Zuchu katika mambo yake, anamtumia Zuchu katika tu kukuza na kufanya mambo yake yaende ya kimziki, lakini kumuoa haitokaa itokee. Na CARRYMASTORY anakuambia kwamba Zuchu alijichanganya sana kitendo cha yeye kukubali kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu hakunaga urafiki wa bosi na mfanyakazi wake wa kike. Kwa hivyo daima lazima tu kutatokea na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo anasema ni kosa kubwa ambalo Zuchu alilifanya. Na CARRYMASTORY anakuambia moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi aendelee kuwa na Zuchu ni ile heshima ambayo anamheshimu mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Sasa Diamond Platnumz anaona labda akishampiga chini Zuchu au akimpiga matukio Zuchu, Zuchu akaomba kuondoka Wasafi, Diamond Platnumz atakuwa pia amemkwaza mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, kwa sababu Diamond Platnumz anaheshimiana sana na Khadija Kopa. Kwa hivyo ndio maana Diamond bado yupo na Zuchu japo kishingo upande, lakini CARRYMASTORY anakuambia 100% haitokaa itokee Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Naona bwana. Sasa kwa kifupi tumsikilize hapa.
Ndo mtu ambaye wa kwanza nilimwambia Zuchu hata apinduke vipi Diamond hawezi kumuoa.
Kwa nini?
Kwa sababu hadeserve. Diamond na anajua kabisa kwamba mimi huyu binti simuoi. Niko naye tu kusogeza siku. Na siku Diamond anakuwa serious, wanaachana. Si kila wiki, leo yuko kwa mama yake, leo yuko kwake, anarudi tena kwa Diamond. Wakimaliza akiongea, akisema, akiomba msamaha kidogo tu karudisha mabegi. Lakini Diamond hawezi kumuoa huyu binti. Na
Unaona bwana. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Zuchu naye awe anakaza asirudi na kuondoka na mabegi na kuyarudisha hapo kwamba asirudi na kuondoka na mabegi na kuyarudisha hapo. Anakuwa kama anajichoresha vile. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu pia waga sometime anakosea, kitendo cha kuwa anaondoka na kurudi, anaondoka na kurudi ni kama vile huyu hapa anasema ni kama vile anakuwa anajichoresha. Huyu akaja akasema kwenye mapenzi hakunaga kujichoresha, we hujawahi kufunga mabegi. Huyu akaja akasema mimi mpaka watu wakina bwana huwa na kwamba mimi mpaka watu wakina bwana mpaka watu wakina bwana huwa naenda kuwapa funguo, wanasema hatutwai maana utarudi bado na baada ya wiki ndo huyo. Huyo alichokiandika sijui ana maana gani. Huyo akaja akasema kwamba hajielewi, kwamba halijielewi nalo linafanyiwa interview, linajichanua chanu. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema kwamba leo hii CARRYMASTORY anasikika Instagram kwa sababu ya kutaja Zuchu, kwani huwezi kuongelea kitu kingine, lazima iwe mapenzi tu. Huyo akaja akasema pia kwamba huyu mchawi toka ajue mitandao ya kijamii alikutana na msanii Diamond Platnumz ndo akakuamia, kwamba ndio akakuamia hapo miaka nenda rudi. Okay, alikuwa anamaanisha kwamba ndo akakwamia hapo. Hasa ameandika akakuamia. Ndo akakwamia hapo miaka nenda rudi. Kumganda kaka wa watu tu, kuchunga dudu lake na maisha yake kiujumla, kama ndo kamzaa vile. Anajiona anajua sana kuliko anavyojijua mwenyewe. Anasema haki njaa ni mbaya sana nyie. Alafu Zuchu anawanyima usingizi na raha ya umbea, kafanye kwamba na raha ya umbea kafanye wakose content za Simba. Anasema kwamba kuwepe mbwa nyie. Sijui ana maana gani hapa mwishoni. Lakini anasema kwamba CARRYMASTORY toka amejua mitandao ya kijamii ameshakwamia kwa Diamond tu, Miaka nenda rudi anamzungumziaga Diamond tu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada kama anamtaka Diamond hivi. Huyu akaja akasema si msagaji huyo. Huyu akaja akasema wewe ni mjinga kweli. Huyu akaja akasema wewe mdada mrembo kama kwamba wewe mdada mrembo kama tena mzuri, alafu kumbe una matusi hivyo. Yaani maneno machafu hufanani kabisa na matusi. Anasema kwamba kumtusi mzazi wa mwenzio. By the way, kuna mtu hapa ameandika tusi zito sana. Yakaja akasema pia kwamba unaonesha hata hujitathmini we mwenyewe, ndio maana hata sehemu uliotoka uithamini. Pole sana. Mwamposa akiandaa tena mkutano, nenda kaombewe, maana akili zako hazipo sawa. Yakaja akasema pia kwamba weka na mastori, bwacha uongo bwana, alikwambia lakini kwa nini mna roho mbaya nyie? Yakaja akasema yani ukisikia wanga ndo hawa kina Carrymastory. Yakaja akasema kwamba watabiri wapo wengi Bongo. Yakaja akasema wewe ndo una deserve kuolewa, basi kaolewe. Kwa sababu kwamba hata asipoolewa naye lakini sikatoka naye kimapenzi, kwani Zuchu kasema yeye anataka kuolewa naye. Yakaja akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema kwamba du, hilo nalo neno kweli, kwa sababu kwamba ni au kweli, lakini lazima atangaze. Huyu akaja akasema pia kwamba anagonga anasepa, hakuna ndoa pale. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye hebu tulia huko. Hivi kuna mahusiano ya siri siku hizi? Si walifanya siri tangu awali, lakini lakini akawa wazi. Wanawake tuache wivu jamani. Sasa kwa mtu kama Mondi, wewe ungeshindwa kutamba kweli? Kugombana kwenye mahusiano ni kawaida. Hata wewe umedeti na wengi tu na hawajakuoa. Kikubwa mwenzio anatamba kwenye hela. Anasema kwamba kuoa ama kuolewa ni majali wa Mwenyezi Mungu tu. Anasema Zuchu tamba mama.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.